Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na kichapo walichokipokea mabingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Hasi wengine ni wekundu wa Msimbazi wanaopatikana maeneo ya Bunju, Simba Sports Club. Ifahamike timu ya soka Simba siku ya leo wameweza kupokea kichapo cha bao moja kutoka kwa Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club walikuwa wakicheza mchezo wa raundi ya 7 na wameweza kupokea kichapo, ambapo ifahamike tena huko nyuma waliweza kupata kichapo kutoka kwa Tanzania Prisons na sasa wameweza kupokea tena kichapo kutoka kwa Tanzania, wameweza kupokea kichapo kutoka kwa timu inayofahamika kwa jina la Ruvu Shooting. Sasa unavyoambiwa kikosi cha Simba baada ya kupokea kichapo hicho, tumeona watu kadhaa wameweza kulaumu kutokana na kitendo cha Simba kufungwa, kwa sababu Simba ni timu kubwa, alafu tena imekuja kufungwa nyumbani na Simba wenyewe wanavyodai kwamba pale katika uwanja wa Uhuru, basi kwa upande wao huaga wanapata matokeo mazuri na wanacheza mpira biriani, kama alivyosema Haji Manara. Ameweza kusema siku ya leo kulitakiwa kusiwe na excuse yoyote. Leo Simba ni tokeo moja tu, ni ushindi na sio kudraw wala kufungwa. Sasa kwa upande mwingine siku ya leo wameweza kuangukia pua. Unavyoambiwa moja kati ya wadau wa Yanga ama moja kati ya viongozi wa Yanga wameweza kutoa maneno kuhusiana na Simba kupokea kichapo hiki kinene. Unavyoambiwa adui yako siku zote muombee njaa, na ndio hivyo hivyo Yanga alikuwa akimwombea njaa Simba, kwa sababu Simba ameweza kuwatesa Yanga katika misimu mitatu mfululizo kwa kuchukua kombe, na sasa hivi Yanga wanakamata nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 19, huku Simba Sports Club wakamata nafasi ya 4 wakiwa wana alama 13, na tunaona michezo hapo sawa, yaani Yanga wameweza kuwazidi Simba michezo, wameweza kuwazidi Simba alama 6. Sasa unavyoambiwa moja kati ya mashabiki kindakindaki ameweza kufunguka kutokana na kichapo alichopigwa Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yafuatayo na kusema kwamba naarifiwa kikao kizito kinakaa usiku huu, yani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi huenda kuna kikao kizito kitakaa usiku huu kujadili mambo fulani hivi, huenda mambo ya kocha. Hayo ni maneno ya Jimmy Kindoki. Kwa upande mwingine msemaji wa klabu ya soka Yanga Antonio Nugaz naye amesema hivi: wape salamu waulize kwani shida ni nini? Hayo maneno ya Antonio Nugaz. Lakini kwa upande wa Frank Yanga, huyu ni moja kati ya washabiki wa Yanga kindakindaki, ameweza kusema maombi ni muhimu sana kuliko kutegemea uchawi. Nyie wachawi, sisi tuko na maombi. Ipo siku wote tutaishabikia Yanga kama kipindi kile. Maneno ya Frank Yanga, huyu tunamfahamu mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Ukiachana hiyo basi, tumemwona moja kati ya wasemaji wa kikosi cha Yanga Hassan Bumbuli, naye ameweza kutoa maneno yake kuhusiana na kichapo alichopokea timu ya soka Simba. Ameweza kuandika hivi: ala, kumbe bwana Chuchu umesikia, kung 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 kung, anageuka vimoji vya kucheka. Huyo si mwingine ni Hassan Bumbuli, ameweza kufurahia kutokana na kichapo alichokipokea Simba Sports Club siku ya leo dhidi ya Ruvu Shooting. Na tunaona mchezo huo uliibuka utata fulani hivi, kuna rafu iliweza kutokea katika dakika 75 ambapo mchezaji wa Simba Sports Club Luis Jose Miquissone aliweza kuchezewa rafu, lakini kwa upande mwingine Morrison tukaona naye akaja na mambo yake, akaja kumpiga ngumi Juma Nyoso, na kitendo hiko tumeona watu wengi wameweza kukemea na kusema ni kitendo si cha kiungwana sana. Sasa siku ya leo story nimekuletea ni kuhusiana maneno ambayo viongozi wa Yanga wameweza kuyasema, Hassan Bumbuli, Antonio Nugaz, tumeona wameweza kushangilia kwa upande wao kutokana na Simba kupoteza michezo miwili mfululizo. Kwa sasa wameweza kuwazidi Simba kwa alama 6. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Simba na Yanga ni nani ataibuka bingwa? Asante, bye bye.